J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, hivi sasa ni majira ya mchana, muda mchache kuelekea katika mechi hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kikubwa ambacho kinaonekana, mashabiki wa Young Africans wakiwa wamejaa wanaingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini kukiwa na fujo za hapa na pale kutokana na wingi, kila mtu akihofia kukosa nafasi ya kwenda kushuhudia mchezo huu, mchezo wa muhimu ambapo Young Africans anaenda kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, sio kutangaza, kukabidhiwa kumradhi. Siku hii ya leo tunaona jeshi la polisi likiwa linafanya kazi yake, tukiona wanatuliza ghasia, lakini pia watu ambao hawafuati utaratibu wakiwa wanarudishwa katika mstari ambao upo sawa. Mashabiki wa Young Africans ni wengi, kuna ambao tayari wameshakwisha kata tiketi na ambao bado wako hapa wanazagaa. Kwa hiyo nguvu kubwa inakuwa inatumika polisi kutawanya watu. Ikiwa bado timu mpaka sasa kuwasili, tunaona zimeshakwisha wasili, lakini kwa ukubwa zaidi kila shabiki akiwa na hamu ya kwenda kutazama mchezo. Utaratibu kama unavyoona, polisi wakitumia usafiri wa farasi kutawanya watu, lakini pia tunachoona hapo kwa ukubwa zaidi mashabiki wakiwa na vibe kubwa, hivyo tayari wamekuwa vichwa vinawaka moto. Kwa hiyo hivyo ghasia kutokea ni kitu ambacho cha kawaida sana, lakini polisi wakijitahidi sana kulinda usalama kama hivyo ambavyo unavyoona wakiwa wanafuata utaratibu mzuri sana. Hapa ni Benjamin Mkapa, na kikubwa tulitegemea hali hii lazima kutokea kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe, lakini pia ukubwa wa siku yenyewe, mchezo ambao Young Africans wanaenda kukabidhiwa ubingwa wao wa 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Napita baadhi ya maeneo nikikuonyesha hali vile ambavyo ilivyo. Hili ni geti ambalo geti D, lakini pia nitakuonyesha upande wa geti jingine ambalo mashabiki wengine pia huwa wanaingia kwenda kutazama mchezo wapo katika hali gani. Kama unavyoona hapo, barabara ikiwa ina watu wengi, lakini hapo kati ni kweupe, polisi wakifanya kazi yao kwa ukubwa zaidi, na tukiona pia askari wengine jeshi wakiwa wanafanya kazi nyingine, pia security kwa ujumla ikiwa imeimarishwa vya kutosha zaidi. Twende nikupeleke geti jingine uone vile utaratibu ulivyo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.